Nafasi nyingine. Maana anasema nataka nisome Psalms 42, anasema hey, na nilikuwa nafikiria amemaliza. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako nyumbani mwa Baba ni nyumbani pa raha. Kuna venye design watu walichukua wokovu ambayo wokovu haukuwa hivyo. Walichukua wokovu kama ni kitu ambao ni very boring. Bwana asifiwe sana. Sisi tunajua kwamba hapa kwa Mungu ndio kuna raha. Sema amen. Majina yangu ni Bishop Samuel Gitonga, mzaliwa wa Nyeri. Nikakuja Nairobi kwa sababu ya umaskini wa kule kwetu nyumbani. Bwana asifiwe sana. Nikaenda Kawangware, nikatesekea Kawangware sana. Huko I think ndio manabii wako wanatengenezewa, ndio sasa watumwe kazini. Bwana asifiwe sana. Kawangware tuliteseka. Tulikuwa tunakutana mikesha. Mimi ni mwelewa wa Pefa. Pefa Church na KAG ni kama sister churches. Si ndio? KAG came from Pefa. Pefa ndio ilizaa KAG. So mimi ni mwelewa wa Pefa. So I am a disciplined man of God. Bwana asifiwe sana. Hivyo Wasema amesema anatujua ya kwamba tunahubiri ukweli. Hatuhubiri kuhusu kifagio kikafagie shetani. Bwana asifiwe sana. Hatuuzi mafuta, hatuuzi chumvi, maana mimi ndio nafaa nikuje nikupake mafuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi tunaamini kuhubiri Injili tena sound doctrine. Bwana asifiwe sana. Sio injili ambayo ni controversial. Sound. That's why unaona pastor wenu akinipa nafasi nisimame katika madhabahu, maana nimelelewa na mtugo na nashukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tulilelewa na discipline ya hali ya juu. Siku hizi naonaga pastor akikemea mtu hapa kanisani, hata hawa waimbaji lazima waongeleshe na heshima fulani, maana akimkosa sana hata ku. Bwana asifiwe sana. Sisi tulilelewa na discipline pastor, ya kwamba unahubiri. Mimi nakumbuka yule pastor alilea wa Pefa. Unahubiri, unahubiri mpaka unalala juu ya meza kwa sababu ya kujazwa na roho ya uinjilisti. Ukimaliza anakwambia unaenda vizuri, lakini punguza maringo. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati niliombea watu wakaokoka over 50 katika crusade. Tukaenda door to door nikaombea more than 50 people na wengi wakapona. Nilipokuja kutoa ushuhuda, pastor akaniuliza, umeleta mazao? Nimeleta hao wote, wakatoa ushuhuda. Nikitoa ushuhuda nikasema, nikaombea yule akapona mguu, nikaombea yule akapona mgongo, nikaombea wale nikaweka mikono wakaokoka. Tulipotoka nikamuuliza pastor, sasa naendeleaje? Akaniambia unaendelea vizuri, lakini roho ya uinjilisti itakuua. Maringo ya uinjilisti itakuua. Bwana asifiwe sana. So tulitengenezwa na hatukuwa tunatoroka. Bwana asifiwe sana. Nikatoka Pefa after 10 years, maana Mungu aliniita akaniambia nitakupeana kwa mchungaji wa Pefa ulewe pale Nyeri. Nikatengenezwa, nikakuja Kawangware, nikakaa na Pefa miaka 10 ilipoisha, akaniambia sasa imeisha wakati, toka sasa ukahubiri injili sasa. Nikaenda kwa pastor yule wa Pefa Gatina pale Kawangware. Nilipomwambia akaongea na General Overseer wa Nyeri, akaniambia, akamwambia huyo tulikuwa tunajua Mungu alikuwa ametuambia anakaa na sisi for 10 good years, alafu tumwashirie. Kwa hiyo ombe ruhusa tu aende. Bwana asifiwe sana. Nikatoka nikatumwa kwa Harrison Nganga. Nilipoenda kwa Harrison Nganga nilikuwa nafikiria nitakaa chini yake pale nikihubiri huko. Harrison akaniita kwenye madhabahu na nilikuwa nimejificha kule nyuma, sikuwa nataka ajue niko huko. Akaniambia mikono yako, Mungu ananiambia hii ni mikono ya kuombea wagonjwa, ni mikono ya kubariki watu. Hatuwezi tukakumaintain hapa. Ile kitu iko ni tutaita wazee na wahubiri tukuombee, toka uende uombe Mungu akupe mwongozo mahali unaenda.
Na huko Mungu alikuwa ameniambia after one year bado utatoka. So nilikaa after one year, Harrison Nganga Archbishop akaniambia mtumishi wa Bwana, enenda na amani. Mungu atakuonyesha njia. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo hiyo Kawangware Mungu akaniambia sasa nataka huduma ambayo itatoka ndani yako itaitwa Peniel, that is Genesis 32:30, face to face encounter with God. Deliverance and healing ni kwamba ya kwamba watu watakuwa wanakombolewa na uponyaji. Na kutoka hapo tukaanza huduma, tukaregister, tukatoka Kawangware, tumehubiri Nyeri, tumefungua makanisa Nyeri kule Mukurweini Othaya, na tuko hapa Kasarani, tuko na kanisa kubwa sana pale Keno ambao tunajenga prayer center hata Ishmael, na inaona mke wake ako hapa. Ishmael tulikuwa naye pale tukifungua hiyo center, wakati nilikuwa nina break kiwanja ya kujenga center ya maombi. Kuna center ya maombi inajenga pale Keno, ndio watu wao wanakuja wanaabudu Mungu pale. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa siku ya tatu nilikuwa kwa Radio Citizen, nikasema najenga nyumba za maombi. Mtu mmoja akanipigia pasta, akaniambia nataka akuje nimpe nyumba moja pale akaage hapo. Nikamwambia nyumba si za kuishi. Bwana asifiwe sana. Nyumba ni za maombi. Ukimaliza maombi unaenda, sio za kuishi pale. Mwathani arogocwo. So mwezi wa 4 nitakuwa na fundraiser tarehe 12. Nimejenga nyumba, tumefikisha hapa, ndio tunataka kuweka slab, maana nataka siende ghorofa kama 3, 4, 5, ili watu wale wanalala huko juu wanaingia kanisani kuomba. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mke KAG sana, nimekuwa pale Katoroni Prayer Center ya KAG, na tumekuwa hapa na maombi sana, na ninapenda hiyo area sana. Bwana asifiwe sana. Niko na pastor mmoja ambaye ni rafiki yangu kutoka Mai Mahiu, anaitwa Pastor Benson, ni rafiki yangu sana wa KAG. Kwa hivyo mahali hapa mimi niko si mgeni. Bwana asifiwe sana. Naweza kuwa mgeni hapa lakini si mgeni kwa KAG. Na nasikia KAG ni toka Pepa. Haleluya. So mahali hapa nimekuja siku hii ya leo ili nikaweze kukupa ushuhuda. But before niingie kwenye ushuhuda, wacha kwanza nikwambie mimi ni mwimbaji. Sema mwimbaji. Ushawahi ona askofu mwimbaji? Mimi ni bishop ambaye ni mwimbaji. Na inataka ya kwamba tukaweza kuimba wimbo mmoja wangu ambao niliimba inasema ni tũhũ mũtheri. Tũhũ mũtheri ni kusema vanities of mambo yote ni bure, si useme bure. Kama hauna Yesu mambo yote ni acia maduke haha na mutumia wakwa kuja hapa, my wife, ukuje hapa. Ukuje hapa tuimbe wimbo. Ngoja kidogo DJ kidogo. Washa asalimie kanisa.
Bwana asifiwe. Mimi nimebarikiwa sana, nataka tu nikae pale niende na baraka. Huku kuna baraka. Kwa hivyo Mungu abariki, awatendee mema.
Kaa hapo sasa tukatike sasa. Kuna mwingine anasikia kudansi. Si mkuje waimbaji wetu. Unajua huwezi kujua kama mtatoka hapa na upako mkatoe nyimbo zenu sasa. Kujeni wimbo na mnakatika vizuri, hii kanisa imebarikiwa. Haya, twende DJ. DJ yako juu ama ako chini? Sauti, sauti. Erorera maũndũ marĩa mothe marekwo makiuga mothe no tũhũ. Tũhũ mũtheri. Maũndũ mothe no tũhũ. DJ nipe sauti, DJ nipe sauti na bass.
Sana. Maundu mothe no sema tuhu, maundu mothe no sema tuhu, mambo yote ni bure. Uwe na pesa nyingi uelekee kuzimu, uhubiri sana na usitue watu dunia mzima, alafu siku ya mwisho uelekee jehanamu. Vanities. Bwana asifiwe sana. So Mungu si ni mwema. Kwa hivyo ukienda pale YouTube, subscribe to Bishop Samuel Gitonga Official, utapata nyimbo zangu ni nyingi mno, utapata nyimbo zangu zote pale. Ile kitu imefanya nikuje hapa siku ya leo, nilikuwa nimeomba mchungaji ya kwamba kuna ahadi tuliahidiana na Mungu, na hiyo ahadi ndio nimekuja kutimiza. Si useme amen. Mimi 2023, 2022 nilifanyiwa ordination kiwanja ya Kasarani hii ya Kasarani Primary School 2022 mwezi wa 7 hapa Kasarani Primary School nilifanyiwa ordination hapo. Uchaguzi ilikuwa imebakisha kama 2 weeks. Tukawa pale na Mr. Karauri ambaye ni area MP, nilikuwa nimemwalika, lakini alifanya kitu ambao watu wengi hawakufikiria. I think alikuwa na revelation kuliko washirika. Maana after tu nimemaliza kumwagiliwa mafuta ya kuwa bishop, alikuwa wa kwanza kukimbia kupeana zawadi. Alipoletea bahasha yake akapiga magoti akasema nimwombee. Immediately after mafuta imeingia. So nilipomwombea, ujue saa hiyo nimelewa na ile upako ya anointing. Roho akanionyesha huyu ndiye atakuwa area MP. Nikamwambia ni wewe utaingia. Na Mungu amenionyesha hapa. Ukienda kwa YouTube yangu search Honorable Ronald Karauri utaona hiyo maombi. Nikamwambia na akaingia. Watu walipomwona akitakaswa kwa TV ameingia, wale walikuwa kwa ordination, bishops, pastors, wakanipigia simu. Na tulikuwa na wachungaji karibu 70. Wakaniambia, mchungaji, kuna kitu tulimiss. Huyu jamaa huyu alikuwa na hekima kutuliko. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu hata mmoja sisi ambaye alifikiria kusema aombewe. Ni huyo tu. Bwana ni arogosho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Karauri akaingia hivyo. After ordination na imekuwa kubwa sana. 2023 Januari nikaenda kwa baba Mara, nikaenda kuishi kwao. Nikakutana wao, nikachukua nyumba, nikaona kuna nyumba kubwa, nikachukua nyumba kwao. Januari mwezi wa pili, mguu nilikuwa gishagi, sijui nilikanyaga nini na sijui ni nini ilinidunga, I don't know. But niliporudi hapa Nairobi after December holidays ya 2022, mguu ukawa mbaya sana, ukamwaga, ukaanza kufura. Nikatengenezwa hapo Hunters, wakashindwa, wakanituma pale Thika Level 5 Hospital. Nikakutana na surgeon mmoja wa Thika Level 5, akaangalia mguu akaniambia kuna bakteria ama virus ama germs mbaya sana iliingia hapa. Haiwezi julikana nini ilikuuma hapa, but ile virus inakula itamaliza mguu. Maana ilianza kwa vidole ikakuja kwa nyama kwa mguu hapa, mahali hapa mtu anakanyaga chini hapa, ikaanza kukula nyama ikikuja hivi. Nyama zilikuwa zinaanguka chini. Hello? So daktari akaniambia fanya hivi, nunua hizi dawa ukunywe, after 2 weeks ukuje nikate hii mguu. Imagine anakwambia ukate mguu kama anasema ni kama mti. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia, nikakwenda kuangalia dawa ni za 20,000 na unakunywa 2 weeks. Nikanunua dawa. Ni kama alikuwa anajua ndio sitakimbiza hiyo kitu kurudi sasa. Ikaenda bio. Nikaenda hapa Anders kwa Allison Hospital. Nikamwambia niandikie barua ya referral niende Kenyatta. Hapa Thika nitakufa. Akaniandikia referral ya Kenyatta. Kufika hivyo, yule nasi aliniona wa kwanza. Aliambia mama mke wangu, hii ni ya kukatwa hii.
Sijui kama unajua kuna manasi wanakaa kama polisi. Bwana asifiwe sana. Yaani hana hata neema hii ya kukaa. Mkaka akanikamuuliza amekwambia nini? Ananiambia ni ya kukatwa. So wakanibuku nikalala pale Kenyatta. Nikiwa Kenyatta pale mwezi wa kwanza, madaktari wakasema tumejaribu, tumechukua vipimo, ile bakteria inakuwa hapa, hakuna drug inasikia. Tumekupa antibiotics zote ambazo zinajulikana, lakini imekataa. So ile kitu utafanya before ungoje hii mguu iharibike, maana sasa ilikuwa sumu mbaya ya kwamba mguu kutoka hapa huku kote ili turn black, ikawa na scales zikaanza kuanguka. Wakaniambia hii imekauka, hakuna damu inaenda huko sasa. Akaniambia uhai ni kutoka hapa, kutoka huko chini hakuna uhai. Sasa akaniambia baadaye ungoje ipande ifikie moyo ikuue, wacha tukatie wapi? Nikifikiria kukatwa na mimi ni mhubiri mwimbaji, nikasema no. Wakaniambia ukikataa tutakuandikia barua kwamba unakataa na mashauri ya daktari. Nikamwambia sina shida, lakini sitakubali kukatwa. Ninaamini Mungu. Haleluya. One of the matrons akaniambia, Samuel, unajua ni mimi huaga, maana nilikuwa niwaambia wanipe ruhusa niende St. Peters. Akaniambia, wakaniambia Kenyatta ndio kubwa, hauwezi toka hapa upewe rufaa ya kwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa akaniambia hapa ndio mwisho. Na mimi matron ndio huaga napatia watu ruhusa ya kutoka, na nimeamua mimi kama matron hautoki. Nikamwambia sio wewe madam, ni Mungu huaga anapea watu wa kutoka hospitali. Maana watu wakipona hauwezi ukakaa na watu wazima hapa. Haleluya. So nikaendelea mwezi wa pili. Baba mama akasikia kwamba mguu sasa imeanza mahali wanaenda kutengeneza inamwaga damu. So damu inaisha kwa mwili. Na daktari wanaitana niende nikapewe damu tena. Baba mama alikuwa mmoja na mke wake na mume wake Ishmael walikuwa wala wa kwanza kufika Kenyatta kutolewa damu. Bwana asifiwe sana. Damu ikapeanwa, ijapokuwa watu walikuwa wanajitolea wengi, lakini wale ambao wanapatikana wanaweza tolewa wanakuwa wachache. Hata matili kama watu hawakuwagi na damu dunia hii. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kula vizuri, ukule matunda, ukule green vegetables. Maana imagine watu walikuwa wanakuja washamu. Si unajua mimi ni mwimbaji, niko na mafansi wengi. Watu wanafika 25, wale wanatolewa ni watatu. Hao wengine wote hawana damu. Yaani ile ako nayo ni yake tu. Bwana asifiwe sana. So nilitolewa, watu walipeana damu, mguu ikaanza kutibiwa, ikaanza kutibiwa, ikafika mahali wakasema unatuchokesha. Wakaita watu wetu wote, my mother, my father, my sisters, wakawaambia sasa nataka msaini hapa ya kwamba nyinyi kama familia mmekubali tukate mguu wa mtu wenu, maana yeye mwenyewe amekataa kusaini, msaini nyinyi, alafu tutampelekea sasa asaini tu hapa kwa mwisho. Mimi wakati familia walikuja, nikaambia endeni mpige saini, lakini mjue mguu ni wangu. Haleluya! Na mguu wangu nimesema haukatwi. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo nimekaa Kenyatta miezi 3, miezi 4. Watu kule nyumbani wakaanza kusema Bishop atakufa. Hata wengine wanasema nilimuona na nikuenda naye. Wengine wakaanza kuenda kwa my wife kumwambia kuna kazi nyingine unafanya kama ni hii tu ya kuhubiri. Maana kama hii hawa watoto hawatasoma. Saa hiyo nilikuwa na my firstborn, alikuwa pale Masai Mara University, alikuwa anasomea mahesabu pale. Ako mwaka wa tatu, alikuwa mwaka wa tatu. Niko na mwingine ako college, niko na mwingine Grace mdogo ako huku tu, sijui amejificha wapi, sijui alikuwa tu hapa. So wakati ule niko pale, akamwambia watoto utaweza kusomesha watoto wawili college na university. Kuna kazi nyingine, ile kazi ambayo tulikuwa nayo ya duka ikaanguka, maana masaa mingi yako Kenyatta, hiyo tukafunga. Nilikuwa na M-Pesa mbili zikaisha, so nikawa na survive, niko hospitali, watoto wanahitajika walipiwe karo na ni university na college, na niko na nyumba ambayo nafaa kulipa, na niko na hall ya kanisa pale 68 ambayo inahitajika kulipwa.
So na niko kwa kitanda sasa nusu mwaka na biashara zimeanguka. Lakini acha nimwambie Mungu ni wa miujiza. Nikiwa pale Kenyatta nikaanza kufikiria kuhusu biashara, kuhusu watoto, nikawa na concentrate na mguu. Kuomba Mungu kumtafuta kwanza mguu upone. Hai ingine nitaenda kutafuta. Bwana asifiwe sana. Nikiwa pale masajoni wakakusanyika wengi sana, wakakuja kwa kitanda yangu. Wakaniambia, Samuel, tunajua tunakupenda eh. Sasa tunataka kuenda kukuosha mguu. Tukijaribu kuosha ikatae, ujue utakata. Wakaosha mguu, bado ikakataa. Wakasemezana, huyu mtu tufanye hivi, tumnyime dawa za uchungu ili asikie uchungu akubali kukatwa. Nikanyimwa dawa one week, hakuna dawa nilikuwa napewa ya uchungu. But nashukuru Mungu. One of the nurses alikuwa anaitwa Dama, alikuwa anaenda kwa store, anachukua dawa kwa siri, ananiita, anakuja ananipa a drug, anakuja ananipa hiyo drug, ananiambia uwe karibu na kitanda, maana ile dawa nakupea after 15 minutes utakuwa umelala. Huyu ndiye alikuwa ananiokoa. Alafu ananiambia ukiulizwa usiseme nimekupa dawa, wewe nyamaza tu. Siku hii ingine akaenda kwa mkutano wa massages. Wakasemezana, saa hii maana uchungu ni mwingi, tupelekee karatasi asubuhi. Akisaini tu hivi, mchukue mwende mkate. Akanipigia simu usiku, akaniambia ile karatasi inaletwa kesho, si ya kuoshwa, ni ya kukatwa. Kwa hivyo usisaini. Karatasi iliwekwa saa 1. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kwenda theater, naamini Mungu itapo. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako imani. Yesu Kristo alisema ya kwamba mkiniamini mtaambia mlima ung'oke, mtaambia mlima ung'oke uende ukajipande kwa ziwa. Niliamini Mungu. Lakini one of the surgeons alitoka Benin, West Africa, akaja Kenyatta kwa sababu ya kusikia hii story. Alipokuja akaitisha pesa zangu, akaangalia, akaita madaktari akaambia, ile kitu ambayo imekataa kufanya hapa ni mifupa, ni mishipa ya damu. Ilifunga wakati lisensi ile virus ikafunga ili isipeleke hiyo sumu kwa moyo. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza fanya miujiza, ile virus ishindwe nguvu, damu ikubali sasa kuteremka. Ikiteremka, huu mguu umepona. Kwa hivyo ngojeeni, there is a God performing miracles. Wacha tungojee miujiza ya Mungu. Haleluya. Wakati mabishano ilikuwa mingi, daktari mkubwa wa Kenyatta anaitwa Gari. Wale ambao wanajua Kenyatta sana, ukienda pale kwa Doctors Plaza kuna daktari mmoja mkubwa anaitwa Gari. Akakuja, akauliza nataka sasa kukaa chini, mchungaji unielezee nini inaendelea. Nikamwelezea, akaniambia ushawahi ona Mungu akifanya miujiza mahali pengine? Nikamwambia nishawahi ombea mtu Nyandarua akiwa amekufa na watu wao wakapima, wakaniambia ameisha, amekuwa baridi, lakini Mungu akaniambia ombea huo mtu ataamuka. Sijui kama ushawahi ombi maombi ambayo si ya kufungua macho. Niliomba maombi ya 30 minutes bila kufungua macho. Maana naogopa kufungua macho nikute mtu ameniangalia hivi ameenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niliomba nani sio bila kufungua macho. After 30 minutes nikasikia watu wakipiga nduru, nikakuta mtu amefungua macho na amerudi. Sasa nikamwambia daktari, niliona mtu akirudi na alikuwa ameenda. Kwa hivyo niko na imani yule Mungu aliamsha huyo ataamsha mguu. Haleluya. Na nikamwambia mimi sasa napeana ushuhuda wa watu wengine, nataka kupeana ushuhuda wangu. Bwana asifiwe sana. So daktari akaniambia, kwa hivyo wewe unajua Mungu vizuri? Nikamwambia namjua vizuri. Nataka akutoe hapa. Akikutoa hapa, tutakuwa tunakuita sasa utuombee. Akishindwa kutoa hapa, sasa usitupe hiyo story ya Mungu tena. Daktari akaniambia nimekupa nafasi. Haukati haraka, tafuta Mungu kabisa. But one of the surgeons alikuja akaniambia, ambia Mungu wako tumeomba usiku huu wa leo peke yake. Kama hatakuja hii tunakata kesho. So nikaambia Mungu, umesikia, umepewa usiku mmoja. Hawakupei siku mbili ni mo. That night tuliomba na wahubiri, nikatengeneza group, tukaomba mpaka asubuhi. Asubuhi madaktari wakaniamkia, walikuwa wananiamkia kama uzi. Wakasema, nurse, fungua tuone kama Mungu wake hajafanya kitu, Sasa akubali Mungu wako sasa amekataa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia Mungu ni wewe sasa tunangojea kuibika pamoja. Haleluya. Walipofungua mguu, mimi sasa nimefunga macho maana sitaki kuona. Unajua ilikuwa inakaaje? Ilikuwa unaona hapa, sijui kama unaona mguu, si mguu umekaa hivi. Hizi ni vidole. Ilikuwa yote imeshanuliwa hivi kama kishana, hakuna nyama, ni mifupa, na mifupa imeanza kuwa kuturn black, maana hakuna uhai. Unaelewa? So mimi sikuwa nataka kufungua macho nisione. Wakati ule nasi nilisikia amepiga duru, ndio nilifungua macho. Akaambia watu kujeni muone. Kuangalia mguu, nikaona damu imejaa kwa mguu. Na mguu alikuwa anasema damu haiendi. Bwana asifiwe sana. Kuangalia mguu nikakuta kwamba ile mifupa imefunikwa na nyama na inatoka damu. Manase wakaanza kuitana kuitana kuitana, wakanisumbuka. Wakaongea kizungu mingi. Unajua sikuwa nashikanisha, lakini nilikuwa nasikia ni kama he declined amputation. Wanaongea kizungu pale. Alafu he is a man of God, hiyo nilikuwa nashika, wanasema ni mtu wa Mungu. Wakaongea kizungu mingi, alafu nikasikia yule ambaye alikuwa mkubwa wao akaniangalia, akaniambia Samuel. Namwambia yes. Akaniambia finally, finally your God has done it. Oh, sipige Yesu makofi mazuri jamani. Your God has. Hiyo ndio kitu ambao mpaka na mimi nikaanza kuongea Kizungu na unajua sisi Wakikuyu kwanza Wanyeri hatukijuagi sana. Tunaongea Kizungu inakaa kama Kikuyu. Unaona hata mtu amesoma sana kama Macharia akiongea Kizungu unaweza fikiria hajasoma. Hallelujah. So nikamwambia oh yes, oh yes, of course, yes, yeah, of course. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia finally, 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 your God has done it. Akaniambia unaona, hatujaiona kitu kama hiki ya kwamba nyama zimegrow overnight. Zimerudi, damu imeteremka na nyama zikagrow overnight. Lakini mmoja wao ambaye alikuwa ameniambia ako na digrii kama 10, akaniambia lakini kuna kitu haiwezi fanyika hapa. Hata kama nyama zimerudi, ngozi haiwezi ikarudi. Nikamwambia mwenye ameleta nyama, hata ngozi. Wakati ngozi ilianza kurudi akasema, lakini hata kama haitarudi, uko na miaka ngapi? Akaniambia anybody above 40, 45 years hawezi ngozi ikarudisha rangi. Hii rangi huwaga inarudi mtu akiwa mdogo, lakini hii rangi ya ngozi haiwezi ikarudi. Kwa hivyo itakuwa tu inaonekana palikuwa na kidonda. Nikamwambia niko 45 years, lakini bado niko young like 17 years old. Kwa hivyo itarudi. Bwana asifiwe sana. Wakati ule tulikuwa pale Kenyatta, after one month, mguu nyama zikafunika ile mishipa, zikafunika ile mishipa, ngozi ikaanza kuitana. Haikumea ngozi ingine, hii ambayo ilikuwa imebaki kando ndio ilianza kuitwa. Yehova ndũgĩũke na ihenya na mĩtũkĩ, ikaanza kuita. Ezekiel aliambiwa kwamba tabiria mifupa ambayo ilikuwa imekauka, tabiri upepo huku. Hii ngozi tu ndio ilianza kufutana, inakuja hivi, inafunika sehemu moja, inarudi inafunika ingine, ilirudi na ikarudisha rangi yake. Ukiangalia saa hii imefura kwa sababu ya kusimama sana. Nikisimama sana huanga inafura. Unajua ni vizuri nikuonyeshe kitu. Kuna mtu anasema hapa hakuna mguu mgonjwa pale. Hii hapa imefura kwa sababu ya kusimama sana. Ukiangalia hii mguu hapa, unaona hapo? Hii yote ilikuwa kama hii kiatu. Ulikuwa unafanya hivi scales inaanguka. Walikuwa wanaishika hivi, ikishikwa hivyo haiwezi ikarudi. Ikiingia ndani inaweza kaa hivyo the whole day. Ndio maana walikuwa wanasema hakuna damu na hakuna uhai. Wakaniambia hii itarudi tena na tena imee mpaka hizi nywele. Ukiangalia hii mguu yangu nikishika, si unaona ni ya kawaida. Haleluya. Ilirudi ngozi, na ukiangalia hiyo ngozi haina kala, Siseme shetani ashindwe. Siseme shetani ashindwe. Sasa hapa si unaona imekula hivi ni kwa sababu ya kusimama sana. Lakini hii lazima iwe ndio uamini ya kwamba ukiangalia hiyo mguu na hii ukuta ya kwamba hazifanani. Ndio uamini ya kwamba nakupea a true story. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mguu ukiangalia miguu yote miwili, hii haina kala hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakaniambia kwamba hata kama utapona, hakuna siku utaweza kutembea na miguu tena, utakuwa unatembea na ile crutches. Nikamwambia crutches nitaweka chini nikiwa hapa Kenyatta na sitawahi chukua tena. Haleluya. Niliziweka chini, nilikuwa na katika ama sikuwa na katika? Hata katika kushinda. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia kwamba hata kama itapona hautaivaa kiatu, utakuwa maybe utaenda hivyo bila kiatu. Saa hii ni nini hii nimevaa? Nasimama ama sijasimama tena? Wakasema hata kama utapona hautakuwa unatembea kama mbeleni, hata isipokuwa nikwambie, ungejua. Halo, ungejua? Sisema kuna Mungu mbinguni. Usiku ule, wacha nionyeshane na huyu kijana ako hapa. Usiku ule kuna kitu Mungu aliniambia. Unaona ile nilipewa, Mungu alinipewa one night only. Jehova alinitembelea usiku. Akaniambia nitakutoa. Na wewe ni ahidi utafanya nini? Nikamwambia ukinitoa hapa, nitapeana habari zako dunia mzima vile ulinitendea. Akiniambia pasi na kutoa, na ukitoka hapa usinyamaze. Mahali popote utaenda, toa hii shuhuda iweke watu nguvu. Na si nimetimiza. Nilikuwa nimekuja kutimiza hii. Tupige Yesu makofi. Siku ya Thursday nilikuwa pale Radio Citizen na niliitwa na wao, mimi sikuwa na namba ya watu wa Citizen. Walisikia nikitoa ushuhuda ATG Radio, wakanipigia simu. Nikaenda pale nikatoa testimony for 1 hour. Kwa hivyo nitaendelea kutoa ujumbe huu wherever I go. And may God bless you. Amen.